Sawa, kuna kitu tumesema asubuhi. Kwa wale wako wamefika, tunawakaribisha sana nyumbani mwake Bwana. Na tumesema leo amen ikuwe amen. Si Reverend akikuja kuhubiri hapa ama mwenye atahubiri anasema semeni amen. Leo kuna kitu our minister ametoka nayo. Leo ni kubeba msalaba na ndio hii hapa. Mwenye hapa asema amen. Praise God. Acha tukaweze kufunga hicho kipindi na maombi. Father, in the name of Jesus, twanyenyekea tena kiti chako cha enzi Bwana. Tunalimidi na kulishukuru jina lako Mungu wa majeshi kwa neema na upendo wako. Asante Baba kwa vile tumefika nyumbani mwako Bwana. Hatuchukui kama ni kawaida, imegharimu mkono wako, imegharimu ulinzi wako barabarani Jehova Mungu wa majeshi. Baba, ni wengi Baba wameenda na wakufika salama. Pokea shukrani zetu Jehova. As we continue with this service, Father, we pray for your Holy Spirit to flow in this service, Jehovah Father. Walio wagonjwa Bwana wakapone, walio wa chini Bwana wakainuliwa na wewe Jehova. Pokea sifa Baba yetu. Walio njiani Baba, tuomba Baba ulinzi wako ukakuwe pamoja na wao Baba, wakifika salama, sifa na utukufu Baba ni kwako. Pokea sifa na utukufu Jehova, maana hakuna aliye kama wewe, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba kushukuru na hata kuamini. Tupigie Bwana makofi. Tushangilie Yesu. Praise God. Tushangilie vizuri kufufuka kwake Yesu. Alisema pale
Hallelujah, praise God. Praise God again. Nimeambiwa usiposema amen nitabeba msalaba physically. Praise God. Tunaenda kusoma leo our first reading kutoka Mathayo 28 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 19. Inasema hivi. Na Sabato. Haleluya. Naambia kwanza mtulie kidogo. Yes. We may continue. It says, hata Sabato ilipokwisha, ikipambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi. Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akalivingirisha lile jiwe akalikalia. Na sura yake ilikuwa kama umeme, na mavazi yake meupe kama theluji. Na kwa kumwogopa wale walinzi wakatetemeka, wakawa kama wafu. Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Njooni mpatazame mahali alipolazwa. Nanyi nendeni upesi, mkawaambie wanafunzi wake, amefufuka katika wafu. Tazama, awatangulia kwenda Galilaya, ndiko mtakakomuona. Haya nimekwisha waambia. Wakaondoka upesi kutoka kaburini kwa hofu na furaha nyingi, wakaenda mbio kuwapasha wanafunzi wake habari. Na tazama, Yesu akakutana nao akisema, salamu. Wakakaribia wakamshika miguu, wakamsujudia. Kisha Yesu akawaambia, msiogope, enendeni mkawaambie ndugu zangu waende Galilaya, ndiko watakakoniona. Nao wale walipokuwa wakienda, tazama, baadhi ya askari waliingia mjini, wakawapasha wakuu wa makuhani habari za mambo yote yaliyotendeka. Wakakusanyika pamoja na wazee, wakafanya shauri, wakawapa askari fedha nyingi, wakisema, semeni ya kwamba wanafunzi wake walikuja usiku, wakamuiba sisi tulipokuwa tumelala. Na neno hili likisikilikana tena, Waliwali, sisi tutasema naye, nanyi tutawaondolea wasiwasi. Basi wakazitwaa zile fedha, wakafanya kama walivyofundishwa, na neno hilo likaenda kati ya Wayahudi hata leo. Na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule aliowaagiza Yesu. Nao walipomwona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka. Yesu akaja kwao, akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi endeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Tupigie Lucy makofi mazuri. Bwana asifiwe. Praise God. Ni wakati wa kuwakaribisha wageni. Kama ni mara yako ya kwanza kushiriki nasi, tunapenda wageni sana.